Wake wenza. Sasa wake wenza kimsingi kuna sababu kwa nini wamezuia maharusi wasiingie. Katika familia ya Kigita wake wenza ndio wako pale mlangoni, na wale wanasema tayari huku sisi tumeshatosha. Wewe Chemele unamleta huyu mrembo huku wapi? Sisi tumeshatosha. Sasa hawawezi kutoka mpaka Wabena mwende mfanye jambo. Wabena tafadhali naomba mwende kupata ridhaa pale mlangoni kutoka kwa wake wenza, wamruhusu sasa mke mwenzao kujoin familia hii. Wajiita vigelegele, wanaomba ridhaa sasa, na bila shaka ridhaa imeshakubaliwa. Wake wenza piga kelele. Haya. Asante sana. Basi tuwapatie njia, tuwapatie njia sasa ya kumkaribisha mke mwenza. Tujipange kushoto na kulia hapo mlangoni, tuwatanulie lango kwa ajili ya kuwakaribisha Mr. and Mrs. Chemele. Officially Mr. and Mrs. Chemele, karibuni sana.
Mengi tuliona yakapita pita, tulifungiwa manyumbani katupa chakula, hata kazi hatukufanya katupea pesa, Tulishindwa kujikinga katulinda, Mama hiyo kweli ni Ebeneza, hiyo Ebeneza, Hiyo Ebeneza, Ebeneza,
Hakika Mungu ni Ebeneza.
On the mic, MC McKatoKisha.
alipanga mabaya ikawa iyo Mungu ni Ebeneza, iyo Mungu wetu ni Ebeneza, iyo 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 Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Shukrani zote nakupa Mungu Baba, na sifa zote zifike kwako Maulana. Isingekuwa wewe hatungefika sote salama. Iyo bali ni Ebeneza,
Hakika ni Ebeneza.
bali ni Ebeneza.
Yesu ni Ebeneza.
On the mic, MC McKatoKisha.
Cheza Chemele, cheza Chemele, cheza Chemele.
Utukufu umepanda na nguvu zimepanda, mamlaka imepanda.
Hey. Wewe
Pokea sifa.
piga kelele.